Karibu sana kwenye uchambuzi wa soka hapa nchini Tanzania. Tuko na mchambuzi nguli kabisa kwa kutoka hapa nchini Tanzania, Wilson Oruma. Karibu sana kwenye uchambuzi. Mimi jina langu naitwa James Shabasheka, mzee wa Jambia. Mambo vipi?
Awaje.
Tuzungumze kidogo kwa historia fupi, brief history kuhusiana na jina lako hili ambalo linavuma sana on Instagram, kwa maana ile mzee wa Jambia ilikuwaje mpaka ikawa mzee wa Jambia na mpaka sasa hivi imeweza kupenya kabisa kwenye vichwa vya na masikio ya watu hapa Tanzania.
Kitenge amenipa hilo jina, so jina limekaa, naondoka nalo.
Na scenario ilikuwaje mpaka akaamua kukupa hili jina? Kuna kitu gani, maybe kuna background
Studio tu unajua, yani Kitenge unajua ni ana hiyo karama.
kama kipawa fulani
Yes, kama kipawa. So studio tu unajua akaniita si mzee wa Jambia,
likaweza kupenya?
kashika likaenda. Yes.
Tuzungumzie kwenye swala la sajili ambazo zimefanyika hapa nchini Tanzania, hususan kwenye vilabu vyetu hivi vikubwa viwili kwa maana Simba Sports Club na Young Africans. Kwa jinsi ambavyo hizi timu zimefanya usajili, unahisi zimefanya usajili kulingana na demand, kwa maana kwenye mapengo ambao walikuwa nahisi kwamba kutokana na report maybe ya mwalimu, unahisi wamefanya kutokana na demand ambayo ipo kwenye kikosi cha Yanga na cha Simba kwa ujumla?
Yes, mimi kweli na I do believe kwamba wamefanya usajili kulingana na mahitaji ya timu. Yes. Ukiangalia vikosi vyote viwili ulivyotaja, kuna players wengi msimu uliopita hawakuwa wamefanya vizuri na wengi wameachana nao, so nafasi zile wame replace na ambao wameona kama ni better players, na ukiangalia ni kweli ambao watu ambao wamewasajili huko ambao wanatoka ni better players.
Ndio. Best player
Ni better players. So unachokisema ni kweli kwamba wamefanya usajili kulingana na mahitajio. Kulingana na mahitajio. Na mimi Young Africans wakati ameondoka Mwalimu Nabi pia ameacha ripoti kwamba bwana, maeneo moja mbili tatu tuyafanyie marekebisho kuelekea kwenye season ambayo inakuja. So ripoti iko pale na mimi Young Africans wamefanya kazi. Vivyo hivyo kwa Mwalimu Robertinho. Unajua yeye ndo mara ya kwanza anaanza season na kikosi cha Simba, na uzuri na yeye amesha identify aina ya profiles za wachezaji ambao anapenda kufanya nao kazi. Nakumbuka alikwenda pre-season ndogo, nafikiri ilikuwa ni Qatar, akarudi akawa anazungumza aina ya players ambao anataka kufanya nao kazi kwenye kikosi cha Simba. So nafikiri viongozi wa Simba wamefanyia kazi ripoti ya Robertinho na kile ambacho anakitaka.
Robertinho.
Ukiangalia hata usajili wao, I believe wamempa players ambao ni wa kulingana na kile ambacho mwalimu anataka kufanya kwenye kikosi cha Simba.
Tuanze kwa upande wa Young Africans. Ni usajili gani ambao umefanyika pengine kwa jicho la kichambuzi? Wewe unajua umekuwa ni mtu ambaye unafanya analysis kubwa sana hapa ya michezo hapa Tanzania. Unajua pengine mchezaji kama huyu anaweza kaja ka click au anaweza click kutokana na sababu maybe causative au reason behind ambazo zipo labda kiufundi zaidi. Mchezaji gani ambaye unahisi anaweza ka click kwenye mfumo wa Angel Gamondi kwenye kosi ya Young Africans, na ni mchezaji gani pengine anaweza asiclick kwa haraka kutokana na utamaduni na falsafa ya klabu ya Young Africans?
Kwanza sometimes ni ngumu. Yeah, sometimes ni ngumu kupredict tu moja kwa moja kwamba bwana mchezaji huyu anaweza akaclick moja kwa moja, huyu anaweza si. Lakini mategemeo ya kwanza kabisa ni kwamba hawa wachezaji wote waliosajiliwa wanaweza kaja kufanya vizuri. Lakini hata kitokea opposite haiwezi kuwa ni kitu cha kushangaza sana, kwa sababu ni vitu ambavyo kwenye football vinatokea. Mchezaji unamchukua kutoka timu A anafanya vizuri, unamleta timu B, hali inakuwa tofauti. Kuna factors nyingi. Mazingira yule mfanya shine kule inawezekana sio mazingira ambayo ameyakuta kwenye hii timu ambayo amejiunga nayo sasa hivi.
Anaelekea.
Sawa, in terms ya system ya mwalimu anaotumia, mazingira, chakula na kila kitu, inaweza ikapelekea mchezaji huyo kutoka kwenye timu ile akija huku mambo yakawa ni magumu. Lakini kitaalamu wanasema kuna vitu ambavyo ni basic. Ni basic. Ukiviona kwa mchezaji unasema huyu kuna asilimia kubwa ya kufaulu kuliko ni kufeli.
Ndio.
Sawa. Cha kwanza ni kipaji cha mchezaji. Unamwangalia mchezaji unasema huyu mchezaji ana kipaji.
Talent.
Talent iko pale. Sawa. Akishakuwa na talent, Factor nyingine ambayo inafuata wanasema ni attitude ya mchezaji.
Sawa.
Mchezaji namna ambavyo yeye binafsi anajiconduct yeye mwenyewe. Sawa, character yake, personality yake. Umeelewa?
Sawa.
Ni mchezaji wa aina gani? Huyu mchezaji anajituma, ni hard worker. Kwa sababu always pia tunasema kwamba kipaji peke yake hakitoshi kama hakuna kujituma ndani yake. So ukimwona mchezaji anajituma, na kama ana kipaji, mchezaji wa aina hiyo asilimia percentage ya kufeli inakuwa ni ndogo sana.
Ni ndogo.
Na ndio maana mimi siku ya kwanza kabisa nimemuona Musonda, nikawaambia watu, kwa sababu Musonda nafikiri mechi za mwanzo zile hakuwa amefanya vizuri.
Vizuri.
Watu wakaanza oh, ni kama akawa na wasiwasi. Mimi nikamwambia watu, kwa ninavyomuona Musonda, kipaji anacho, alafu pia ni hard worker. Hizi sifa mbili I don't see kwamba anafeli. Lazima yatokee mazingira makubwa sana, labda injuries na nini, lakini kwa ninavyomuona naona kama
Lakini kwa asilimia kubwa atafanikiwa.
atafanikiwa. Unaelewa? So kuna hivyo vitu basics ambavyo huwa tunaviangalia na kuweza kutoa hizo judgment. Yeah.
Namba 6 bwana imetrend almost wiki tatu. Mzee wa Jambia namba 6, namba 6, namba 6. Sasa mategemeo ya watu wengi sana hususan mashabiki na wanachama Young Africans kwamba pengine namba 6 anaweza kaja kweli namba 6 kama namba 6 kwa maana ile positioning yake kwenye field, lakini pia watu wakawa nafikiria namba 6 ni brand au ni kitu gani? Kwa hiyo namba 6 imekuja kutangazwa ni Skudu Makudubela kutoka kwenye kikosi cha Marumo Gallants ambacho kimeshuka daraja kwa ligi kuu ya South Africa au kwa maana ya Afrika Kusini. Huyu mtu huyu hapa kwa jinsi ambavyo unamwangalia anaweza kaipa mafanikio Young Africans, maana inaonekana kama ni mchezaji ambaye anapenda sana entertainment kuliko kujaribu kuangalia pengine mwalimu anaingia na mbinu gani kuweza kuisaidia timu yake kupata matokeo. Tumeona kwenye mechi kwenye tamasha la siku ya wananchi pale, unamwona ni mchezaji ambaye anaweza kaipa labda mafanikio zaidi ya Young Africans kuelekea msimu unaokuja.
Pale mwanzo nimetaja zile factor mbili.
Sawa.
Sawa, kipaji na kujituma. Sio? So cha kwanza unachokiona kwa Skudu, ana kipaji.
Hapo tiki.
Yes, yani technical gifted. Ana kipaji.
Sawa.
Umeelewa? Sasa kwenye attitude yake, kwenye namna ambavyo anafanya kazi, sasa hapo kuna vitu vingi ili hiki kipaji kije kilete tija kwenye timu. Unaelewa?
Ndio.
Ukiangalia alikotoka, pamoja na kuwa na technical ability kubwa, bado namba zake zinakuonyesha kwamba kuna shida sehemu.
Kuna tatizo sehemu.
Yes. Mechi 17 msimu uliopita ambazo amecheza, kwenye jumla ya mechi 30 ambazo Marumo amecheza kwenye msimu wa PSL, amefunga goli 2, amesaidia goli 1 kufungwa.
Umecheza. Kwa hiyo contribution ya magoli 3.
Contribution ya goli 3 kwenye mechi 17. Sawa. Kwenye mechi za kombe la shirikisho barani Afrika ambako Marumo walifika
Ilikuwa nusu finali, yes.
sio nusu finali, maana timu inacheza mechi 10.
Mpaka kufikia hatua hiyo.
Hapo tu nusu finali, maana ni mechi 10 Marumo ambazo amecheza. Skudu amecheza mechi 4. You understand?
Yes.
Amecheza mechi 4.
4 tu.
Umeelewa? Mechi 4 manake hii inakuonyesha pia hakuwa integral part ya kikosi cha Marumo.
Okay.
Umeelewa? So kipaji kikubwa kiko pale. So ninachokiamini kwamba sasa ni kazi ya Gamondi. Kwa sababu sometimes tumeshashuhudia sana mchezaji ambaye ana art kubwa sana ya kucheza mpira, sometimes yeye kuhamasika kupata numbers inakuwa ni changamoto. Yeye akishafanya vile vitu vyake, yeye mpira umeisha.
Unaona kashamaliza.
Unaelewa? Yes. Unaelewa? Akishafanya vile vitu vyake yeye anaona kwake mpira umeisha. So ni jukumu la Gamondi kudemand zaidi kutoka
Kwa mchezaji mwenyewe.
kwa Skudu.
Okay.
Kwa sababu talent iko pale.
Ana hayo.
Umeelewa? So kama akidemand zaidi bwana, kwamba bwana msimu huu kwa uwezo wako I believe unaweza ukanipa 10 plus goals.
Sawa, I believe unaweza ukanipa 10 plus assist kwa technical ability ambayo wewe uko nayo. So instead ya kufanya vile vitu zaidi anavyofanya, atafocus zaidi kwenye kutengeneza nafasi, atafocus zaidi kwenye kufunga magoli.
Score
Umeelewa? Yeah. So I believe Gamondi yuko na nafasi ya kupata kilicho bora kutoka kwa Skudu kwa sababu talent iko pale.
anayo.
Yes.
Na vipi kuhusiana na Jonas Gerard Mkude? Kasajiliwa na kikosi cha Young Africans na amepewa jezi namba 19.
Jonas kama Jonas anayo quality ya kwake ambayo anaweza kuleta kwenye kikosi cha Young Africans. Umeelewa? Jonas ni pasa mzuri sana wa mpira. Sometimes watu wanasema Jonas huwa anajitengea kieneo, lakini kwenye modern games, kwenye modern football, makocha wanapenda sana hiyo kwamba kiungo wa chini au kidogo ni conservative wa kutunza lile eneo la katikati. Ukiona viungo ambao ni mahiri kwenye hilo eneo, kwa mfano kina Sergio Busquets. Sergio Busquets muone akitembea eneo kubwa sana la kiwanja. Ye kuna eneo pale anakaa anafanya shughuli zake, analinda vizuri eneo la katikati, analinda defense yake. So hivyo ndo ninavyomuona
Mkude.
Jonas. Na I believe Yanga atafanya bomba, atafanya vizuri kwa sababu kwangu Simba alikuwa hapa nafasi sio kwa sababu uwezo umeisha, ni kwa sababu tu ya mazingira na uhalisia. Sometimes unaweza kukaa eneo kwa muda mrefu ukakosa motisha ya kazi. Unakosa motisha ya kazi, unakosa hamasa, unajua eneo umekaa muda mrefu.
Sababu tayari ushazoea maeneo.
Kuna msemo mmoja hivi wa kizungu anasema, even if you are good enough, if you stay for so long, you spoil it.
Okay. Watafsiri wapenzi watazamaji, maana wengine kidogo lugha imeenda kidogo kushoto, unajua?
Yaani hata kama ukiwa ni mzuri kiasi gani, eneo hilo ukikaa kwa muda mrefu utaharibu tu. Na utaharibu sio kwa wewe kutaka, ni kwa sababu mazingira yana, sometimes watu wanakuchoka tu, unajua.
Iko hivyo yani.
Wewe huna bao unalofanya, lakini watu wamechoka tu bro. Unaelewa? Watu wanachoka. So I believe hayo mazingira amemkuta Jonas, lakini Yanga wanampa fursa nyingine, wanampa refreshment nyingine, wanampa motivation nyingine ya yeye kufanya kazi. Aamke asubuhi na yeye atamani tena kucheza mpira. I believe Simba imefika hiyo moment kwamba Jonas akiamka asubuhi,
Yule yule.
ari ya kwenda kazini haipo, unajua, kwa sababu amekaa pale kwa muda mrefu. So Yanga wanampa hiyo fursa na kipaji ambacho yuko nacho, I believe anaweza akawasaidia.
Sawa, na vipi kuhusiana hawa hapa Young Africans, kwa maana mara ya mwisho Young Africans kuingia makundi ilikuwa mwaka 1998 kama sikosei. Unaona Young Africans wanaweza wakapenya kuelekea kwenye makundi, hatua makundi msimu unaofuata?
Wanapaswa kufika group stage. Yanga hawana option kwa sababu Yanga wanataka kuwa kubwa barani Afrika. Yanga wanataka kuwa wakubwa barani Afrika. Msimu uliopita wamefika finali ya kombe la shirikisho. To me itakuwa ni disaster kama Yanga wakishindwa kufika group stage ya Champions League barani Afrika.
Kabisa.
Itakuwa disaster. Itakuwa disaster. Yaani itakuwa ni ngumu sasa kwa convince watu kwamba Yanga wanaweza kuwa wakubwa kwenye football ya Afrika. Yaani kama unafika finali halafu huwezi kufika group stage,
Itakuwa ni changamoto.
you are not serious.
Maana kuna sehemu kuna vuja.
Yaani utakuwa you are not serious. Umeelewa? So mimi kwangu I believe Yanga watafunga wale Asas. I believe opponent atakutana naye hapo kati ya Otoho na El Merreikh.
Rime.
I believe Yanga watamfunga waende group stage. It's long time. 25 years ago ndo the last time Yanga walifika group stage ya nani? Ya Champions League barani Afrika. Umeelewa? So ni siku nyingi sana. Unajua, na wenyewe najua wanatamani wawe ni miongoni mwa timu kubwa barani Afrika. Sawa, ukiangalia kwenye ranks za CAF, Yanga kwa nafasi ya 18, Simba kwa nafasi ya 9. Unajua why nafasi ya 9? Ni kwa sababu ya consistency.
Okay, yani ile mfululizo unaingia msimu huu, msimu huu, msimu huu unafanya vizuri.
Big teams always is all about consistency. Sawa? Yani kila msimu uko pale mzee. Kila msimu
Kwa kila mtu akiangalia kwenye group stage pale upo pale.
uko pale na wakubwa, kila msimu uko pale. Umeelewa? So ni kuhusu consistency. So Yanga nafikiri wamejiandaa kwa ajili ya hilo kikosi ambacho wamekisajili. I believe wamejiandaa kufika group stage, na nimeona hata wenyewe wameweka realistic target kwamba group stage.
Group stage.
Unajua watu hawakuelewa, lakini mimi Yanga nimewaelewa, wameweka target ambayo ni realistic. Sawa, si Simba wao wanazungumza nusu finali ya Champions League, Yanga wao wanazungumza kuhusiana na group stage. Umeelewa? Na to me ni realistic target kwao kwa sababu ni muda mrefu sana hawajaweza kupata hicho kitu.
Unawaona wapi Young Africa? Sababu ulisema kwamba walivyotolewa, walivyotoka 1-0-0 hapo kwa Mkapa, ukasema kwamba Yanga shughuli yao imekwisha kabisa. Yani it's over. Kwamba ukawa wapi nafasi kubwa sana ya kwenda qualify kwenye uwanja ugenini na Club Africain, na hatimaye Young Africans wakaja ka prove wrong. Vipi kuhusiana hizi kauli au ndo kwamba sio msaafu wala sio Bible kwamba lazima iwe hivyo? Ili kuleta shida gani kwenye comments za mashabiki mitaani? Kwa sababu nyinyi ni watu wakubwa mnaonekana mitaani na bado mashabiki wanaonyesha vidole wa timu hizi mbili tofauti. Ukisema vibaya hii watakunyosha vidole, ukiwasifia watacheka, lakini ukisema vibaya au ukinyoosha ukweli, kwa sababu umekuwa ni mtu ambaye unanyosha sana ukweli, na siku zote ukweli unakaa unabaki kwa ukweli, haijakuletea athari yoyote kwenye maisha yako ya kawaida mtaani?
No, yani of course mwanzo yale matusi nini nini kidogo yanako disturb. Umeelewa? Yes. Lakini imefika hatua unaelewa.
Okay.
Sio? Yeah, nimefika hatua unaelewa basi unaamua kuishi nayo. Kwa sababu sisi kazi yetu ni kutoa maoni. So sometimes maoni, mtu kuyapokea maoni inaweza katofautiana mtu mmoja na mtu mwingine.
Kabisa.
Maoni hayo hayo.
Kwa namna kurespond.
Yes. Umeelewa?
Ndio.
Yeah, so ikafika hatua unaelewa, kwa sababu unaweza kukuta shabiki umetoa maoni, shabiki anakutukana. Sawa? Lakini ukikutana naye ataomba picha, ataomba selfie, shabiki huyo huyo.
Posti kwamba huyu tunafahamiana, alafu huyu
Alafu anaposti. Bwana mzee wa jambia huyu. Umeona bwana, niko na mzee wa jambia hapa. Umeelewa? Lakini kwenye comment anatukana. Sio? So unafika hatua unaelewa. Unaelewa, then maisha yanakwenda.
na kumekuwa na ubishi mkubwa sana mitaani. Kwa nini Simba ameanzia kwenye first round? Naomba kidogo watu waweze kufahamu, pengine watu ambao wanafuatilia mpira na mashabiki, hususan mashabiki wa hizi timu kubwa mbili hapa Tanzania, waweze kuelewa utaratibu umetumikaje, pengine mpaka Simba akapata ile favor au anastahili au kuna favor imefanyika mpaka kuwepo kuanzia nafasi kwenye ile first round.
Sometimes watu wanazungumza vitu ambavyo havijui. Na sometimes watu wanapenda ku take advantage ya kutokujua kwa watu. Si umeelewa? Na kuwadanganya. Umeelewa? Lakini ni wala hakuna kupinda pinda hapo. Sawa? Kwa sababu ranks za CAF zimetoka pale mzee.
Zinaonyesha
Simba wako pale nafasi ya 9, yani kwenye timu 9 bora barani Afrika, mnyama yuko pale.
yupo
Yanga yuko nafasi ya 18. So kwa hizo takwimu wewe unataka kusemaje?
na
Sababu hizo ni facts, hayo sio maoni kwamba Simba ni wa 9, Yanga ni wa 18.
sio maoni ya mtu,
Hayo sio maoni ya mtu mzee, hizo ni facts.
ziko pale.
Those are not opinions. Hizo ni facts ziko pale. Sasa unafanyaje?
Na kwenye points aggregation nimeona pale Simba Sport yeye ana almost points 35 hivi, alafu Young Africans ana point 20. Kwa hiyo ni moja wapo ya vigezo ambavyo pengine vimepelekea mpaka Young Africans aweze kuanzia.
Yes, na pointi nyingi Yanga kaziongeza season hii waliofika finali. Umeelewa? So ndio maana nikasema wanapaswa kupata hiyo consistency, waende group stage, wasogee tena, wasogee tena, wasogee tena. Basi na wenyewe exceptions kama hizi zikitokea na wenyewe wanakuwa included.
Okay.
Sawa? Yes, zimetoka zile ranks za nafikiri za mwezi ule. Unaona Simba alikuwa juu ya Zamalek, alikuwa juu ya Pyramid.
Alikuwa nafasi ya 7.
Yes, ya saba, juu ya Zamalek, juu ya Pyramid. Umeelewa?
So na umeona pia hata kwenye Super League timu ambazo wamechukua zile best. Umeelewa? Zile best ambazo consistently wanafanya vizuri.
Sawa. Nini maana halisi ya pre-season? Yaani perfect pre-season inahitaji muda gani? Kwa maana wiki ngapi au kuna wiki 4, 3, ngapi? Maana kumekuwa na changamoto sana mtaani, mashabiki wanabishana sana. Mimi naishi mtaani. Huwa najaribu kukusanya maoni mbalimbali ya watu wapenda soka. Wengine wakwambia wiki 3, wengine 4, wengine 5. Which is the perfect pre-season?
Wataalamu wanasema ili iwe ni perfect pre-season, wanasema ni wiki 6.
6.
Yes, upate wiki 6. Maana upate mwezi na kama wiki 2 za ziada. Ndio unakuwa umepata perfect pre-season. Umeelewa? Yes. Timu inakuwa umeiandaa vizuri. Ingawa unajua sometimes pia kuiandaa timu haiwezi tu kuwa ni issue ya wiki 6. Ni mchakato pia. Inaweza kuwa msimu huu unaandaa timu kwa ajili ya kuchukua ubingwa msimu ujao. Ingawa sisi timu zetu sasa hizo hazina, sisi timu zetu hazinaga muda wa maandalizi.
Okay. Yani randomly tu.
Yaani sisi timu zetu kila msimu ni msimu wa kushindana. Yaani kwa mfano Simba na Yanga. Yaani wao kila season wako tayari kushindana. Ndani wanajua bwana tuko tunajenga. Yaani kwamba bwana sasa hivi, sasa huu ni uhalisia wa ndani. Sasa hivi timu hii sisi ubingwa hatuwezi kuchukua. Sisi tunajenga. Lakini the message inayokwenda kwa mashabiki, tutataka ubingwa.
Tunataka ubingwa. Kwa hiyo kiongozi akitoka nje kwenye media.
Msimu huu sisi ni mabingwa. Yaani sisi ni mabingwa wala hatuambii kitu. Lakini ndani wanajua kwamba sisi tunajenga. So kujenga unaweza kuchukua hata msimu mzima.
Okay.
Unajenga timu ya kuchukua ubingwa msimu ujao. Sawa, lakini proper pre-season kitaalamu unasema at least ukipata wiki 6 timu unakuwa
Okay.
umejenga vizuri.
Pengine imekuwa ni changamoto sana issue ya ratiba hapa kwenye ligi yetu. Labda ndo sababu pekee ambayo inachangia mpaka hizi timu zinapata pre-season ndogo au fupi, kwa maana wiki 3 mpaka wiki 4 tu. Huoni kwamba ni changamoto na nyinyi ya kukusanya timetable?
Kalenda tumebadilisha kuendana na matukio ya dunia. Sisi tumebadilisha kalenda yetu ambayo ni sasa ni mwezi wa 5, mwezi wa 8. Umeelewa? Hii ni kuendana na kalenda ya FIFA na duniani. So umeelewa? Na maana hata season ukiangalia msimu huu kwa sababu ya matukio pia ya msimu uliopita, hata Europe pre-season wachezaji hawajapumzika kabisa. Na hata hizo wiki ngapi tunazungumza, wiki 6 ni ngumu sana kuzipata.
Yes, ni ngumu.
Umeelewa? So sometimes inategemea pia na mazingira ya wakati huo. Lakini kwa namna ambavyo kalenda tumebadilisha, kwa maana season mwezi wa 5, mwezi wa 8, inawezekana kabisa timu zikajiandaa vizuri. Lakini kwa mfano msimu uliopita ligi imechelewa kumalizika. Unaelewa?
Mpaka tarehe kwako tarehe 19 mwezi wa 6.
Yes, ligi imechelewa kumalizika na kwa mujibu wa bodi wanachozungumza nasema ni kwa sababu hatukutaka kuwa na vipolo vingi. So the moment ligi inasimama kwa sababu hizi na hizi ilikuwa inasimama ikirudi hivyo. So sometimes ni hivyo. Yeah.
Sawa, vipi Simba Sport kwa jinsi ambavyo wamefanya aina ya sajili zao, kuna majina makubwa sana yameweza kuonekana Msimbazi pale. Kilio cha wanasimba Luis Miquissone tangu aondoke na Chama, Simba hajaweza kupata nafasi ya kuchukua ubingwa. So kwenye FA, so kwenye ngao ya jamii, so kwenye ligi kuu. Ilikuwa ni changamoto. Hawa watu wote wamerudi, wamerejea. Ni full package. Wanaonana MVP Rwanda, wana Che Malone ni MVP Kameruni, lakini pia wana Aubin Kramo na wachezaji wengine kadha wa kadha. Unaona Simba wanaweza kwenda kushindana kimataifa, kwa maana ile kufikia ile target yao ambayo wameiweka siku nyingi sana. Tangu mwaka juzi wanaiweka standard ya semifinal, lakini bado hajaweza kufika kwa sababu ambao ziko nje ya uwezo wao pengine, au quality ya wachezaji ambao wako kwenye kosi. Unaona Simba wanaweza kapenya msimu huu
Ambako ni kufika wapi?
semifinal, kwa sababu ni target yao, kila siku wamekuwa wakitangaza vile.
Let's see. Yani kwa sababu Simba wanapaswa kufika kwanza alafu ndo tuamini kama wanao huo uwezo.
Kwa hiyo mpaka wafike kwanza.
Yes. Yani tunasema utavuka daraja ukifika. Kwa sababu umeshajaribu mara nyingi na Tumezungumza kwamba kufanya usajili ni jambo moja, lakini usajili kufanikiwa ni kitu kingine.
Yes.
So let's see hawa watu ambao wamewaleta. Sawa, quality ile wataihamishia Simba, kwa sababu hata so far hatuna ambacho tunaweza tukazungumza kama ushahidi, kwa sababu hata mechi ya Simba hatujaiona.
Yoyote ile.
Hatujaona.
Zote ni indoors.
Usimeelewa? Zote zimefungwa. So hatuna ushahidi wowote. Kama kweli kwa hawa tunavyowaona in comparison, kwa sababu ujue ukizungumza nusu finali unazungumza timu nne bora kwenye msimu.
Bora.
Finali maana unazungumza timu mbili. So tuwaone sawa na namna Robertinho anataka kuwatumia, alafu tena tufanye comparison kwamba kweli hawa tunavyowaona wanaweza kuwa ni miongoni mwa timu nne bora barani Afrika kwa maana kufika nusu finali, wanaweza kuwa ni timu mbili bora barani Afrika kwa maana ya kuwa timu mbili pekee yake zimebaki kwenye mashindano. So tuwaone kwanza,
Alafu baadaye tutatoa
tutatoa judgment
mchezaji gani ambaye pengine pale Simba unamwona labda anaweza akaongeza output kubwa sana kuelekea msimu unaokuja pale.
kwenye ambao wamewasajili.
Yes, ambao ni wapya, newcomers.
Yes, I believe kwa Luis.
Luis Jose Miquissone.
Yes, I believe kwa Luis.
Lakini kuna watu wana doubt kwamba pengine fitness yake haijakaa sawa, sababu miezi 6 imemalizika, hana timu, yuko nyumbani.
I believe Luis anaweza kuja, wasiwasi wao nauona, lakini I believe kwa kipaji chake, namna ambavyo anajituma, I believe yes, anaweza kuja kufanya kitu kikubwa.
Anaweza kufanya makubwa. Okay.
Yeah.
Nikushukuru sana Mr. Mzee wa Jambia, mchambuzi nguli, mchambuzi anayetumia maarifa makubwa sana kwa kutoka hapa nchini Tanzania. Bwana, mimi ni James Sheka ambaye nimekuletea mahojiano haya exclusive.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET namba regi mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza 27 Machi mwaka 2023 katika kozi zifuatazo: IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeanza kutoa wanafunzi wenye weledi mkubwa. Wengi wameajiriwa na kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kujiendeleza na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0754864361 au 0715075840. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.